Jina la Yesu lina moto, na ndani ya damu ya Yesu ni moto. Kama sivyo, hakika nisingelisimama leo hapa. Mtemi anajua na wachawi wengine wanajua siri hii ipo duniani natembea. Nigeria si wachawi, uko Kongo, uko Sumbawanga, pamoja wanasema sijui Nigeria sana, lakini bado hata kule kijijini kwangu hawawezi kuniloga. Hawawezi kwa sababu tu yupo mmoja mwanaume wa wanaume, nami nimejitoa kwake, amenipa neema hiyo.
Amina. Amen.
Ni kwa sababu ya tendo la imani, kuamini na kuchukua hatua ya kuambatana na wale ambao wanaitwa watakatifu wa njia hii, wanayetafuta ufalme wa Mungu kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele.
Amina.
Hiyo tu ndio inanipa ushindi. Kukaa chini ya mwamvuli unaitwa Kristo, unaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Huyo ni simba wa kabila la Yuda. Alijiita kwa majina ya utisho kwa sababu hakuna awezaye kusimama mbele yake.
Amen.
Yohana anasema anamuona kama macho kama miali ya moto. Uwezo wa kuona magonjwa yaliyopo kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye maji, ana uwezo wa kuona. Yohana akasema nilisikia sauti, nilimuona sauti kama sauti ya maji mengi. Sauti yake ni sauti yenye nguvu na mamlaka. Mapepo hayawezi kusimama mbele yake. Tunaposema kwa jina la Yesu, mapepo yanatetemeka na kuachia njia.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Kristo na uliyemwamini, mamlaka inakuja ndani yako kubwa kupita kawaida.
Amen.
Kwa sababu tumepewa jina lipitalo kila jina, ni jina la Yesu pekee. Jina linaloweza kuokoa, kuponya, kuinua mauti kutoka kaburini ni jina la Yesu peke yake.
Amen.
Jina la wafalme alijaweza, jina la marais alijaweza, jina langu haliwezi, lakini jina Yesu linaweza kufukuza laana, mikosi, magonjwa na mapepo na kila aina ya shida zikaondoka mbali na wewe. Mwamini Yesu kwa matendo yako ya imani. Mwamini Yesu. Imani na matendo ina nguvu. Tume Paulo anasema alipoingia Listra akaanza kuhubiri Kristo. Pale Listra akamuona mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa tumboni kwa mama yake. Tume Paulo akasema aliona imani ya kuponywa ya yule mtu. Kwani aliona nini? Aliona kitendo cha yule mtu cha kumwangalia kwa umakini, na akatambua huyu amekwisha inua imani yake na anahitaji kuponywa sasa. Sikiliza nikwambie, imani iokoayo, imani ioponyayo ni kitendo cha kwanza ndani yako. Mimi nimetambua Yesu ameniita kama mchungaji nikuombee. Jana nilizungumza neno gumu sana na leo nalirudia ili utambue. Sema mchungaji wetu hana upako. Wewe ndiye mchawi wa upako wa mchungaji wako mwenyewe. Mchungaji, hakuna mchungaji asiye na upako katika ulimwengu huu. Kila mchungaji ana wito mkuu wa kimbingu. Mungu haiti mtu asiyokuwa na wito.
Amen.
Mungu anaita mtu aliye na wito, anaweka huko ndani kila package, kila kitu anafunga mle. Wewe ndio unasema mchungaji hana upako. Wewe ndio unasababisha upako usionekane. Hauamini, mchawi wa imani yako mwenyewe. Kanisa la Kristo nani kaliloga? Jana aliona muujiza aliamini. Baada ya ule muujiza haamini tena ilipotokea kwake. Mimi siamini kama inawezekana. Mimi siamini kama inawezekana. Jana uliona kitendo kwa rafiki yako ameponywa. Kwa nini wewe uamini? Wakati Yesu ni yule alitenda jana na ndio yule anahubiriwa leo. Kwa nini uamini? Shida gorofani pamekataa. Gorofani pakikataa, mwili mzima unakataa. Mtume Paulo alipoiona imani ya yule jamaa kuponywa, akamwambia inuka kwa miguu yako, jitie na nguvu, chapa mbariga uende. Jamaa mzima. Wakaanza kushangaa, Ni yeye, sio mwingine.
Amen.
Ni wewe ambaye utasababisha mambo makubwa yatokee kwenye maisha yako. Unataka kufanya biashara kubwa, ni wewe utakayesababisha.
Amina.
Wewe unatakiwa kusababisha. Mimi ninakupa cha kusababisha, kipo tayari. Wewe kazi yako ni kuchukua hatua kuingia kwenye kitendo cha kusababisha.
Yes.
Amen.
Imani na matendo yake ina nguvu. Hata leo kama huna imani kuingia kwenye kitendo cha imani cha kuamini, kuchukua hatua kwenda katika hiyo madhabahu kuombewa. Eti unasema nimesikia mhubiri mmoja yuko sehemu fulani yule, yani ni nabii mkubwa. Kuna nabii mkubwa, ni Yesu peke yake ndiye nabii mkuu.
Amen. Amen.
Amen.
Naye ametoa wito kwa wale waliokubali kunyenyekea wawe watumwa pamoja na yeye. Amewapa
Amen.
Amina.
kipawa kikuu. Hivi yule jamaa aliyeinuka pale akaanza kutembea, ulifikiri Paulo alimshika hata mkono? Alimwambia jitie nguvu, nimeona kabisa imani yako tayari. Kwa nini hakuliambia ile kanisa zima jitieni nguvu muinuke? Alimwambia jitie nguvu, inuka.
Amina.
Mimi mwenyewe natambua nini ninachokisema. Yaani najua fulani hapa saizi imani yake imekwisha panda, iko kwenye level. Yaani ni hapa ni level tayari nasikia ipo juu. Naweza kusema tu wewe tayari Mungu amekuponya. Kwa nini? Ndani yangu pananiambia.
Amen.
Roho anazungumza pamoja na Roho.
Amen.
Ndio maana akija aliye rohoni kutoka Marekani akianguka hapa pa, nasema hawa ni watu wa rohoni. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu anaye Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Kwamba Mungu kuna jambo alikuwa amelikusudia hataki kukuonyesha, lakini Roho Mtakatifu alivyo na huruma Yesu Kristo, basi Roho Mtakatifu analeta, anasema, ya wewe ungekufa kesho kutwa. Kesho ulikuwa unakufa. Unasikia hii siri? Roho Mtakatifu, kesho ungekufa. Kesho ungekufa. Fumbo la Baba lilikuwa kwenye Baba tu hilo, lakini Roho Mtakatifu kaenda kalinyakua kwa Yesu kalileta. Anakujulisha kesho ungekufa. Fanya nini sasa? Anza kuomba rehema, utakufa. Ndio maana Nabii Isaya lilipokuja neno ya kwamba nenda kwa mfalme Hezekia, kamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake maana atakufa. Sio masofa alikuwa ameliwa na panya eti atengeneze kule nyumbani, eti atakuja, eti sijui atakuja wageni wakae pale atakuta ametoboka toboka. Sio kwamba nyumba ilikuwa tayari na matobo matobo ndio atengeneze azibe. Anakufa hapo, anatakiwa kutengeneza. Kama kuna jambo la rehema, aanze kuomba rehema. Aanze kusema habari ya toba. Kitendo kilichosababisha mfalme Hezekia kupata uponyaji na madaraja ya uhai kuendelea ni kitendo chenye imani ya kuchukua hatua kwenda.
Amina.
Leo rafiki yako hajaja kanisani wiki moja, wewe umekaa nyumbani tu umepiga na nne. Sababu ya shauri yake. Wewe mbona walikufuatilia mpaka leo? Mbona wewe umefuatiliwa mpaka leo unakuja? Na hii ni tabia ya kanisa la watu wa Mungu. Wakati mwingi tunapohubiri semina au mikutano, wale waongofu wapya tunawaacha kama vile yatima. Hawaonyeshi upendo wa kweli. Lakini sisi tukiwa tunafanya uganga zamani kule, sikiliza, tukiwa kule tunafanya uganga kule zamani, tulichokuwa tunakifanya kule zamani, tulichokuwa tunakifanya kule ni kitu gani? Yaani tunakuja tunakaa hapo chini, huyu wa Katavi, huyu wa Sumbawanga mjini, huyu wa Morogoro, huyu sijui wa Mbeya, huyu sijui atokea Dar, huyu sijui wa Mwanza. Tunakaa hapo chini, tunaanza kupeana maarifa. Bwana, hii dawa yangu mimi hii inasababisha kichomi, hii kichomi inaigawa pale kwa wote. Yule anatoa kwake anasema hii hapa, hii inasababisha labda kumtia mtu mafua, atakuwa na mafua kweli kweli, huyu atakuwa na mafua. Tunaiweka pale, anaipitisha. Na sisi yule tunamuona ni mdogo sana, lakini tumwambie dawa yako ndogo bwana, hii bado haifai kwa chochote. Anachukua na ile ya kwetu na maarifa anachukua. Huyu anasema naweza nikampiga mtu jini, yani akatapika damu tu ghafla. Yule naye dawa tunazungusha pale anachukua. Tunaona ushirika huu. Lakini sisi hatupendi kufanya ushirika pamoja na wale wengine. Tunatarajia wenyewe kwamba tuwaache tu wataendelea. Na wakati mwingine sasa uchawi mkubwa unaokuwepo, Badala ya kuanza kumsaidia tena unaanza imani mbaya kabisa na kitendo cha kusema yule anaonekana kama mwanga hivi. Ndio mwanga amekuja ili umshepu abadilike, aelekee kuwa mtakatifu kama alivyonishepu mchungaji Leonard. Ndio nilikuwa naitwa mchawi mganga. Je, wangelisema nikalisikia neno lao baya, bado huyu jamaa mwanga huyu, hata amekuja bado mwanga huyu, ningeendelea kuja? Ningerudi kwenye wanga wangu kule nikaendelea kufanya. Si amnitaki. Imani na matendo yake kuonyesha kuwajali wengine, kuwasaidia, kuwatia moyo. Kitendo cha kutia moyo ni cha muhimu katika kanisa. Usitegemee mchungaji kila siku aende akatie moyo. Ndio maana tupo sisi kama jeshi, wanafunzi wa Yesu. Amen. Lazima twende tuifanye kazi pamoja na mkuu wa madhabahu yetu. Unakuwaga na mashemasi kanisani. Nataka mchungaji paka aende akasema yule ambaye hajaja leo paka kaulize yeye, na shemasi alikuwepo kanisani. Lakini katika ufalme wa giza wapo vibaraka wamekaa pale kwenye nyumba ya mganga, kwanza wamejaa pale. Mganga anasema wewe nenda kamogeshe dawa huyu kule, huyu nenda wewe kamwangalie fulani kule, anaendeleaje kule. Lakini sisi wapendwa, tuna jina zuri wapendwa, hatulitumii inavyostahili. Lakini wale tunaowaita wa shetani wanalitumia jina lao vizuri. Wagizani, mbona kama wanaonyesha umoja sana. Kanisa la Tanzania linapaswa kufanya matendo yenye upendo kupita kawaida.
Amen.
Na kanisa la dunia nzima, sio tu la Tanzania, kanisa lote. Matendo ni ya muhimu sana. Unawezaje kusema unayo imani pasipo matendo? Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Pale kwenye Biblia yako umefunga. Pafungue pale afu tunaendelea pale kidogo. Ina nguvu kupita kawaida. Tunaona tendo la yule mtu anaitwa Naaman kwenda Yordani, tendo lile limemfanya kuponywa ukoma wake. Tendo la Ana kuweka nadhiri lilianza na imani rohoni, akaamua kuweka nadhiri ya ng'ombe, akamwekea Mungu nadhiri akimtaka Samuel. Leo hii sisi hatuwezi kuweka nadhiri kwa ajili ya Mungu. Ni waoga kwenye matendo ya nadhiri. Una jambo gumu, weka nadhiri mbele za Mungu. Mwambie Baba, ninaweka nadhiri yangu hii, utakaponitendea jambo hili nitaitoa nadhiri hii. Shida kubwa ni kwamba wapendwa, tunaweka nadhiri wenyewe, na wakati tumejibiwa tunaanza kusema, tunapopata tunasema nitatoa mwakani nikipata tena. Umekosa, bora ungetoa. Ana aliweka nadhiri mbele za Mungu. Tendo hilo ni tendo la imani. Aliona imani hii nichanganye na nadhiri yangu, sadaka ya nadhiri, ili Mungu aweze kunijibia haraka.
Amen.
Sisi tumeokoka kupita hata wale mitume wetu wa kwanza. Sisi ndio tumeokoka kuliko wote. Swala la sadaka tumeliweka nyuma, na wakati mwingine tumesema ni tendo tu la kawaida. Sio la kawaida. Sadaka ina nguvu. Sadaka inazungumza. Sadaka inanena.
Amina.
Imenena kwa Kornelio, mtu wa mataifa. Kornelio anaabudu na kuabudu, lakini kuchukua tendo lile la sadaka, Biblia inasema lile tendo la sadaka linahusika pale, anasema sala zako na sadaka zako zimefika mpaka mbele za Mungu, zimekuwa ukumbusho. Hey. Nini? Matendo ya mtu anaitwa Dorcas. Dorcas nabii mke, yule ambaye aliwashonea matineti au madira wakina mama, kwa sadaka zake akawahudumia.
Amen.
Biblia inasema Dorcas akafa, lakini siku moja Biblia inasema Dorcas wajane wakamlilia, wakaona matendo aliyoyafanya. Je, wewe kuna matendo gani unayafanya katika ufalme wa Mungu? Ni tendo gani unalifanya ili uweze hata siku moja kusimama, au mchungaji akisimama aseme Mtoto yule baba matendo yake alifanya 1 2 3. Lakini wakati mwingi sana makanisani wachungaji wanalia badala ya kusema baba angalia huyu mtoto alivyofanya, bado anasema baba msaidie yule fulani aache shida ile, bado anaifanya. Unahitaji kubarikiwa, unahitaji kupata neema, baraka za Mungu. Matendo yako yaonyeshe wema mbele za Mungu,
Amen.
yaonyeshe uzuri mbele za kiongozi wako mchungaji. Mungu hawezi kutoka huko akapuyanga aje asikilize maombi yako hapo wakati amekupa kuhani anayesimama mbele yako. Sikiliza, Mungu anakuja kwenye moyo wa mchungaji Hekima fulu suti. Baba anakuja hapa fulu, anauangalia moyo. Moyo unasemaje huyu mshirika huyu? Unasemaje? Mbona analia sana pale chini, analia. Ana uhusiano mzuri na kuhani, anakuja kuupima moyo. Ukiangalia hapa anaona jana tu ulimsema vibaya, tendo moja la kumsema kuhani wako limepoteza maombi yako. Utapiga magoti pale, utalia, utaitwa magoti ya punda, yamekuwa na sugu pasipo na majibu. Uhusiano wako na madhabahu. Hii ndio madhabahu, hii sio ndio madhabahu hii tunaweka Biblia tusome. Madhabahu inayoteketeza na kutoa majibu ni hii.
Amen.
Nimwambiapo mchungaji wangu Koresh, Yerusalemu utakaliwa, Yerusalemu utajengwa, nao utajengwa.
Amina.
Mchungaji
Amen.
ni kinywa cha Mungu 100%. Na zisiwe 100, mamilioni ya asilimia.
Amina.
Tendo la kuja kusema nahitaji baraka, uhusiano mzuri na Mungu kwa mchungaji. Mungu kama mchungaji Hekima kuja hapa kuanza huduma hapa, Mungu asingekuja hapa. Sasa anakuja kwa kwenye hili jengo anafanya nini? Ye kibaka akae humu ndani, hamna watu. Yeye ni kibaka aje akae hapa. Mchungaji Hekima alipochukua hatua ya kusema tunakuja hapa, tutaweka hapa hema, tutaanza ibada, na Mungu anakuja hapa.
Amen.
Na sisi tunakuja hapa, tunamfuata huyo Mungu hapa.
Amen.
Huyo Mungu aliyokubalika na Hekima amempokea, amemtii huyo Mungu kutangaza habari zake na kusema habari zake. Ndio huyo Mungu ambaye tunakuja kumfuata alete majibu kwetu. Acha uchawi unaendelea nao, mchungaji hawezi kuniokoa. Mchungaji ndio amembeba Mungu hapa leo. Mganga kienyeji ndio amembeba shetani pale leo. Babu wa mila ndio amembeba shetani pale leo, ili watu waweze kutoa kafara za watu, kafara za ng'ombe waweze kufanikiwa. Mchungaji amembeba Yesu leo hapa ili uweze kutoa dhabihu zako, uweze kutoa matendo yako ya imani, kumtumikia Mungu kwa moyo, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, ndio upate kuona baraka za Mungu.
Amen.
Hekima amembeba Mungu. Akikataa ni yeye. Amembeba Mungu ambaye ni Kristo na Baba amembeba yeye.
Amina.
Kama isingekuwa amekubali kumbeba, basi akae nyumbani akaendelee auze tembele. Aende akachunge mbuzi. Lazima umjue baba yako ni Mungu amembeba. Anamtangaza huyo Mungu mwenye nguvu. Tendo la kuingia imani, lazima utambue yupo Mungu wa baba yetu aliyemwamini. Kasoma Biblia katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3, nikaanza mstari wa 4. Suleiman akaenda Gibeo. Alipoenda Gibeo, mahali pa juu, alipoandaa mazingira mazuri kwa kumtolea Mungu dhabihu, alipoitoa sadaka tu pale pale Bwana akasema naye akamwambia, embu omba lolote nitakupatia. Sulemani akafungua kinywa akasema, naomba kama ulivyompa fadhili baba yangu Daudi, ukampa kuwa mwenye haki.
Kuwa mwenye haki kama alivyofanya kwa adili mbele zako. Nami Bwana ninaomba unipe kuamua hawa watu. Akamwambia, kwa kuwa umeomba hekima, wala kujitakia utajiri, wala magari, wala mavazi, nimekupa hekima kuliko wanadamu wote waliko kwenye uso wa dunia. Mwisho ni wewe, hatatokea zaidi yako. Kwa hivyo ndugu yangu, unapoomba eti nipe hekima kama Sulemani na kuzidi, sijui utaipata wapi. Amesema mwisho ni Sulemani, hatoi tena kuzidi. Hey, hey. Lakini atakupa ya saizi yako, ya kulingana na wewe ambayo umeitaka kwake, atakupa.
Amen.
Lakini sio Sulemani alimpa kumbe ya kuzidi. Niliposoma nikatafakari, anasema yani wewe ndio mwisho, hatatokea mtu kama wewe tena mwenye hekima kama ya kwako. Lakini ukimpata Yesu anakupa roho ya hekima, roho ya shauri, unaanza kutenda kwa hekima, unaabudu kwa hekima, unavaa kwa hekima, unatembea kwa hekima, unaongea kwa hekima na kwa adabu. Matendo hayo ni ya muhimu.
Amina.
Amen.
Amen.
Hebu soma pale mchungaji ulipokuwa unaendelea chini kidogo.
Mstari wa 10, mstari wa 19.
Nenda pale wa 19.
Mstari wa 19 unasema hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe waamini ya kwamba Mungu si mmoja?
Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mungu ni mmoja. Umetenda vema. Vema. Mashetani nao. Unasikia kwa habari ya mashetani? Shetani ni mmoja, lakini hapo anazungumziwa mashetani waliozaliwa na huyo shetani. Roho za shetani alizozitoa, tenda kazi, mapepo, majini majini haya. Anasema mashetani nao wanaamini mpaka wanafanyaje?
Na kutetemeka.
Kwamba Mungu ni mmoja mpaka wanafanya?
Yanatetemeka.
Kama mashetani wanamwogopa Mungu na kutetemeka, wewe hiyo siri huijui. Unapopita njia panda umekuta chungu imepasuliwa, mbona unakikwepa hivi? Hey, hey, hey. Unakwepa. Fika kikanyage kabisa kwa jina la Yesu na kuteketeza.
Amen. Amen.
Mkosi uliotamkiwa hapa na ufuta.
Amen. Amen.
Umekuta wameogea hela pale njia panda, vichele vya kutosha vya 500 vya 200. Yaani rafiki yangu, kusanya tena ukiwa na amani kabisa kwa jina la Yesu na kwa damu. Usema wapumbavu ndio waliwako. Kamata kamata vitakase, kanunulie mikate kula.
Amen.
Kikuta sufuria zuri jeupe wameliacha njia panda. Yaani wamekuletea. Wewe lichukue litakase, kapikie ugali kula.
Amen.
Kapita sehemu moja Morogoro hivi. Tunaenda kanisani, bado sijafungua mimi, sijaanza huduma. Tunaenda sehemu kanisani na shemeji yangu. Kukuta asubuhi asubuhi mtu kaoga dawa mapema, kaacha 400 pale, sufuria jeupe. Kaambia shemeji, chukua sufuria hii. Chukua twende nyumbani. Kachukua na hela. Watu wameenda kupikia. Wako hawajaishi. Wanaishi kwa imani. Kitendo cha imani.
Amen.
Ukikuta nazi nzuri njiani we kale.
Amen.
Uchawi wa nazi ni upumbavu tena wa kitoto. Ndio uchawi ndio udharau Tanzania au duniani, uchawi wa nazi nazi, makombe huku. Uchawi ndio unaofanya ni uchafu mkubwa. Uchawi ni uchafu eti. Ni uchafu mmoja mzito. Jana nilikuelezea kidogo. Leo naona nimeeleza kwa njia fulani fulani tu, sijaeleza sana, kidogo kidogo. Lakini umeelewa tu, nimekueleza kitu kizito. Tuendelee kidogo hapo kwenye Biblia mzee.
Mstari wa 20. Lakini wataka kujua,
Lakini unataka kujua wewe mwanadamu sio kitu,
wewe mwanadamu siye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
kwamba imani pasipo matendo haizai.
Haizai.
Haizai. Wewe unafanya biashara mpendwa, tena unataka uone faida. Wewe umeokoka, unataka ukae vile vile toka ulivyokuja mwaka juzi, ukae vile vile. Imani yako haizai, haipandi. Lazima imani ukubali ipande. Kama unafundishwa ukubali kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Amen.
Kama umekaa kanisani, mpango wa Yesu ni kutufanya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka imani kwenda imani. Sio kubaki tu kwenye imani moja. Kama siku ile basi tu ulikemeaga pepo, ulipofanya shiri kaondoka, umebaki na shi shi shi. Anataka imani ipande.
Amen.
Kama una misemo ya imani unapaswa kusema.
Na kuamuru wewe pepo, mtoke huyo mtu katika jina la Yesu, mwache, na litamwacha.
Amen.
Endelea.
23.
Ehe.
Sema, je, baba yetu Ibrahimu
Je, baba yetu Ibrahim si akuhesabiwa?
hakuhesabiwa kuwa ana haki
Hili ni swali, akuhesabiwa je ana haki kwa matendo?
kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Pale tu alipomchukua Isaka msobe msobe, kamwambia mwanangu twende nifate, akamfata, akamfata, akamfata. Mtoto akaanza, baba, kuni unazo, kisu unacho, moto unao, ehe, sadaka huyo yuko wapi? Twende mwanangu. Kaenda, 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 kaenda. Kufika pale akaanza kuandaandaa. Wakati anaandaandaa, amlaze hivi juu, ataka kumlaza hivi. Sauti ikamwambia usipeleke hata kisu juu yake. Angalia hapo nyuma kidogo. Kamuona kondoo amenasa kwenye miiba. Chukua huyo ndio sadaka utoage. Je, baba yetu Ibrahim akuhesabiwa ana haki pale tu alipomtoa Isaka sadaka
Juu ya madhabahu?
juu ya madhabahu? Pale tu ndipo alipohesabiwa mwenye haki, kwamba huyu anampenda Mungu. Wewe unampenda Mungu kwa njia gani? Kujitoa kwake katika ibada ni kusuasua. Kumtolea vitu vyako unasuasua. Unampenda kwa staili gani? Wewe unaonesha unamtaka Mungu tu, lakini wewe haumtaki. Yeye ni kama hakutaki. Wewe unamtaka, lakini wewe ni kama vile haumtaki na vitu vyako. Vitu vyako ni vya kwako na vya Mungu unataka akupe tu. Mungu ndiye mpaji wa kila kitu katika ulimwengu huu. Mungu ni mpaji katika ulimwengu huu. Toka Agano la Kale kuna jengo la hekalu linawakilisha alama za kuonyesha Mungu ndiye mpaji. Kule ndani kulikuwa na kinara cha taa, kule ndani kulikuwa na sanduku la agano, kule ndani kulikuwa na meza ya mkate wa onyesho. Mkate wa onyesho unatuzungumza kwamba Mungu ndiye anaweza kutoa chochote tunachokihitaji.
Amina.
Kwamba Mungu ni mpaji, anatupa watoto, anatupa vyakula, anatupa magari, anatupa viwanja, anatupa na nyumba, anatupa matandiko, anatupa simu, anatupa na matelevision, anatupa kila kitu na pumzi tunayopumua leo.
Amen.
Mungu mpaji. Hivyo alivyokubariki wewe kuwa na maisha haya ulionayo, mtolee Mungu uhai wako na maisha yako. Jitoe kuwa na muda mwingi na Mungu. Wako watu sahihi jioni hii wanawaza kwenda kwenye miungu yao kule makaburini. Haijawahi hata siku moja ambapo nahitaji kwenda kufanya dawa, na wakati ule nimeelekezwa dawa hii niende kuifanya usiku, eti niache kwenda usiku niende mchana. Ni uongo, ni uongo. Lazima niende usiku ule ule na majira yale yale yaliyoamuliwa. Wakati naenda kurusha majini 12 kwenye mti mikubwa ya mibuyu, pale anapokuja mtu kusema labda fulani ninamdai, nahitaji arudishie pesa yangu, naenda kwenye mti wa mbuyu na udi 12. Udi ni chakula ya majini. Unapoona wanachoma udi kwenye maduka yao, kemea kabisa ile roho. Napenda ubani ubani, kemea kabisa ile roho.
Amina.
Nachoma ubani kwenye milango hivi, wanawavuta watu na majini yao. Na wanavutaje? Kuna siri kubwa sana hapa. Kazi za kichawi ni nzito. Ule ubani naenda na udi 12. Nafika kwenye mti wa mbuyu na uzungushia udi 12 saa 12. Majira yale na udi 12 nazungushia pale. Je, ningeenda saa 1 au saa 10 na udi 11, majini yanaenda? Hayaendi. Lazima niende kwa muda na wakati. Na udi 12. Wewe umeweka nadhiri kwa Mungu, umesema nitatoa 10,000. Mara unakuja kutoa 9,000. Umejiloga mwenyewe. Mara umesema, wamekwambia sehemu ya 10 katika 100,000 ni shilingi 10,000, umeleta eti 9,000. Umejiloga mwenyewe. Ukitoa hata senti 5 imekula kwako. Kamili si unaijua? Aliyosema kamili sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Na hii sio ombi, ni lazima.
Amen.
Wengine wanasema ilikuwa kipindi cha sheria, sio sheria. Yaani ni heri ukazidisha kuliko kupunguza.
Kabisa.
Ni heri ukazidisha kuliko kupunguza. Hili ni agizo. Kuna kitu kinaitwa agizo la mkuu ambalo lazima ulifuate kama lilivyo.
Hii sio dhabihu ya kawaida, unasema hii ni ya hiari, naweza nikatoa na kujisikia rohoni, nimesukuma tu nitoe hiki, nifanye hivi. Hizo ni za upendo na za kawaida, za kawaida. Nadhiri umeweka, toa nadhiri kama ulivyotamka. Umesema nitaleta shukurani kiasi fulani, toa shukurani yako kama ulivyoitamka. Kama ulisema 100,000, toa 100,000. Au kumwekea mwanadamu, ulimwekea Mungu. Tendo la kupunguza masaa kwenda kwenye ule mti, siwezi nikafanikiwa. Tumesema ibada yetu saa 10, tuje saa 10. Kwa hiyo shetani ana akili, ndio alimuumba Mungu, si ndio? Tufanye shetani ndio alimuumba Mungu, si ndio? Kwa nini yeye watumishi wake amewapa maagizo na wanayafuata kupita kawaida? Watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, wateule walioitwa na Mungu, mbona wafati kanuni za kimungu kama alivyostahili Mungu? Ikiwa Mungu alimuumba Lucifer, akiwa Lucifer mwimba sifa wa Mungu, alipomwasi Mungu alimtupa. Kwa hiyo yeye aje kuchukua nafasi yako wewe. Hauoni ni aibu? Ni aibu kubwa kubwa. Lucifer ndio shetani katika upande wa giza, anatenda kazi kuwatoa watu, kuwatumikisha kule alipofanya kuasi. Lakini Mungu amekuchagua wewe. Tumia muda kumwabudu Mungu. Hicho kitendo cha kuja katika ibada kiwe cha muhimu.
Amen.
Kiwe cha muhimu, utafanikiwa.
Amen.
Ni heri wakuite kiherehere kuliko kuanza kusema mchelewaji, utajitengenezea mengine mabaya. Ni heri kule kwenye mtaa wako aseme kinajifanya kimeokoka. Ni heri wakuite umeokoka, wewe ni superstar. Maana ukisikia wanakuzungumzia umeokoka na wanakusema sema umeokoka, jua kwamba wewe unatajwa jina lako, wewe ni mtu maarufu. Kama sio maarufu asingekutaja. Wamekutaja kwa kuwa wewe ni maarufu.